Basi dogo leo anakuja kujikuta polisi mmoja mzuri kinoma, jamii inamkubali hadi sio poa. Basi dogo anaitwa Toby. Basi leo akipita hapa mtani wa mama wanamtandikia nguo tu, jinsi ambavyo wanamkubali kinoma huyu bwana mdogo Toby. Lakini kumbe huyu dogo Toby polisi alikuwa anauza madawa ya kulevya. Basi leo raia wanamshangilia tu bwana mdogo, amekuwa ni bonge moja la afande mzuri. Lakini kumbe Toby kalisaliti kundi la uuzaji wa madawa ya kulevya. Basi leo bwana mdogo Toby anakuja kupewa taarifa mbaya kinoma. Basi unaambiwa dogo alimwaga mchozi, dogo unaambiwa alitoa machozi, manake kilichomkuta mamake na maisha magumu ambayo bwana mdogo kapitia ilikuwa sio poa. Cha kwanza subscribe channel, halafu tazama huu mzigo full. My nickname mimi naitwa Roboti, na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Dondosha komenti yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye komenti, niambie eti ni mtandao gani wa simu ambao ni wabaili kinoma kutoa MB za bure, yani ni wagumu kinoma kutoa MB za bure. Ni mtandao gani wa simu ambao tangu unaanza kutumia hawajawahi kukupa MB za bure? Dondosha komenti yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment ili leo tuachane live. Na lakini pia komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Basi filamu inaanza, pana huyu mama mmoja anatokea maisha magumu kinoma. Huyu mama anasema jina langu naitwa Reikat, lakini watu wengi ambao wamenizunguka hapa mtani waga wanapenda kuniita Yopa, na hii sio kwa sababu ya mtoto wangu ni polisi, ila ni kwa sababu polisi waliwahi kumuua mme wangu. Basi huyu mama yeye anatokea maisha magumu kinoma. Basi mara ghafla mama akiwa anasimulia hii hadithi, anakuja huyu mtoto wake. Basi mtoto wake anampa saluti kinoma mama. Basi mama akawa anamuuliza, mwanangu umeniletea nini? Basi huyu bwana mdogo anasema, mama nimekuletea chai pamoja na mkate. Na huyu dogo jina lake anaitwa Toby. Basi dogo akawa anapiga stori na mama, manake mama anamkubali kinoma bwana mdogo na bwana mdogo anamkubali kinoma mama. Basi Toby ndoto yake ni kuja kuwa polisi mmoja mzuri kinoma siku moja. Ndoto yake Toby ni kuja kuwa afande siku moja. Basi mama akawa anamuuliza dogo maombi yake yanaendeleaje, manake Toby aliapai maombi ya kwenda kujiunga na upolisi, lakini maombi yake Toby huwezi kuamini zaidi ya mara tatu yamekataliwa. Lakini Toby yeye hakati tamaa. Basi Toby anasema ataendelea kutuma maombi zaidi na zaidi mpaka atakavyochaguliwa. Basi mama Yopa yeye akawa anamfariji kinoma mwanae, manake mama anamkubali kinoma huu mtoto wake Toby. Basi Toby akawa anamwaga mama ile anaenda kufanya usaili tena, yani dogo liwalo na liwe anapenda siku moja kuja kuwa afande. Basi Toby ile akawa anakamata begi na Toby anatokea maisha fulani hivi magumu kinoma huko Uswahilini. Basi dogo anaendelea kuikata mitaa kwenda kufanya usaili. Mara ghafla basi Toby akawa anakamata wallet yake ile anaangalia pesa. Halafu upande wa pili pana janja mmoja hivi, ujanja ni mdogo kabisa yani. Huyu janja alikuwa anataka kumuibia pesa Toby. Basi Toby ile akawa anashangaa tu, yani ujanja ni mdogo kiasi hiki, ila alikuwa anataka kuniibia pesa. Basi Toby akaja kugundua kwamba ujanja alikuwa na njaa kinoma. Basi Toby akawa anampa pesa huyu bwana mdogo, na Toby anamwambia huyu bwana mdogo ole wake aje kuiba tena, ole wake aendelee na hizi tabia za udokozi tena. Basi Toby yeye akawa anapita hivi. Basi huko ni nyumbani kwa mama yake na Toby, huyu mama Yopa. Huyu mama watu wengi waga wanamtania kinoma, wanamwita mama polisi kwa sababu huyu mama mume wake alikuwa ni polisi, alafu huyu mama ni mtu mmoja poa kinoma. Basi mama Yopa, huyu mama unaambiwa ni mtu wa watu kinoma. Huyu mama watu wanamkubali kinoma hapa mtani hadi sio poa, manake umama kanyoka rula. Basi watu wanakujega kwa umama wanakopa pesa kinoma, na umama ili anafurahia tu na watu hapa kitani jinsi ambavyo wanamkubali. Basi huku upande wa pili niko bwana mdogo Toby. Basi bwana mdogo Toby alikuwa amekuja ikikitaa na fosi kinoma, anapaka rangi ili apate pesa na aende akafanye usaili apate nafasi ya kwenda kujiunga na jeshi la polisi. Basi dogo Toby akawa na fosi kinoma, lakini pesa ni ndogo tu. Mara ghafla anakuja kukutana na huyu dada anamjua. Basi huyu dada alikuwa ni rafiki yake wa karibu kinoma zamani, yani huyu dada alikuwa ni mwanae kichizi zamani, halafu huyu dada siku hizi kajipata tu. Basi huyu dada alikuwa anaitwa Ruby, lakini siku hizi dada baada ya kujipata unaambiwa dada hataki kuitwa Ruby, ila dada anaitwa Scooby. Basi huyu dada akaa anasema waje wazungumze na huyu bwana mdogo kwenye gari, manake wawili walikuwa ni marafiki kichizi tangu zamani.
Basi Tobi akanamwambia bibie huwaga anafosi kinoma ili apate pesa, na baada ya kupata pesa basi ataenda kufanya usaili ili dogo aende kujiunga na kozi aje kuwa afande. Basi unaambiwa huyu dada Scooby, huyu dada baada ya kujipata, kumbe huyu dada ni mzee wa system. Basi huyu dada akawa anampa michongo bwana mdogo kwamba udogo kama ana shida ya pesa basi kuna mzee atamuunganisha na huyu bwana mdogo, alafu dogo atapiga vibunda vya pesa kama vyote unaambiwa. Basi dogo ile akawa anafikiria tu, yani wadada wa maana kama hawa, wadada kama hawa ndio wanaohitajika mjini unajua. Basi huyu dada Scooby alimwambia bwana mdogo, udogo maamuzi ni yake, kama atataka pesa za maana basi atamtafuta huyu dada mzee wa system, huyu dada Scooby, ili Scooby ampedili. Basi Tobi akawa anatoka kwenye gari la Scooby na ili anakuja kurejea nyumbani, maisha fulani hivi magumu kinoma unaambiwa. Oya, unaambiwa dogo kashakuwa hadi chawa, kashasema sana mama mitano tena, lakini wapi dogo we kwake pesa bado apate. Basi dogo maisha yake ni magumu kinoma pamoja na mama hapa ndani. Lakini udogo basi siku ambayo inafuata dogo anaendelea kupiga tu kazi. Basi Tobi anafosi kinoma unaambiwa. Tobi analipigia kila kazi, lakini hudogo Tobi system inamwambia dogo lazima aendelee kuisoma namba. Basi akawa anapita kwa huyu afande anauliza, oya familia vipi, walio apply majina huko mwanangu na mimi jina langu limetoka. Lakini huyu afande alimuonea huruma kinoma huyu bwana mdogo Tobi. Alimwambia mwanangu Tobi, we ni mtoto wa maskini tu, we jina lako kwenye system halipo mwanangu, ila we endelea kufosi tu mwanangu, usikate tamaa. Da, basi Tobi huwezi kuamini jina lake kwa majina ambayo ametoka, yeye jina lake alipo mwenetu, ye lazima aendelee kuisoma namba baba unaambiwa. Da, basi ile dogo Tobi kinyonge kinoma, akawa anakamata tu begi anakuja kurejea nyumbani. Basi Tobi akiwa hapa nyumbani, Tobi ana mawazo ya dunia nzima unaambiwa. Tobi anawaza kinoma, manake Tobi kafanya usaili mara ya 4 alafu jina lake bado halijatoka. Basi mama bi mkubwa, hubi mkubwa akawa anamfariji tu kwamba mwanangu usikate tamaa, mwanangu unajua anga ndio kila kitu, anga ndio litaamua nyota ing'ae au nyota ising'ae. Ipo siku mwanangu anga litaamua nyota yako ing'ae na utang'aa tu. Basi mama yeye akawa anamfariji tu mwanae, wewe endelea kufosi mwenetu, au vipi familia? Basi mama fulani hivi amenyoka, alafu mama ni mtu wa watu kinoma. Basi mama ile akawa anamfariji mtoto wake Tobi, lakini huyu mama unavyomuona, basi huyu mama anaumwa kinoma, na ndio maana Tobi huaga akitoka kwenye mitikasi yake basi lazima atafute dawa ya kwenda kumpunguzia maumivu mama yake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, basi hapa mtani pana bonge moja la ugomvi. Huyu mshikaji yeye anajitia mandonga, anapigana na mke wake. Basi huyu mama yake na Tobi, huyu mama Yopa akawa anakuja na maliza ugomvi, manake umama ni mtu wa watu kinoma. Basi baadaye Tobi akawa anarejea kutokea kwenye mitikasi na anaona mama jinsi ambavyo alikuwa anaamlia ugomvi. Lakini leo Tobi, basi leo Tobi hata hajarejea na dawa za kumpunguzia maumivu mama, kwa sababu leo dogo hajapata pesa. Lakini dogo anamwahidi mama ipo siku atapona na atapelekwa hospitali. Basi dogo ile lakini akawa anawaza kinoma. Basi dogo akawa anampa begi mamake. Basi dogo anakuja kwa mshikaji mmoja hivi. Basi anasema oya mwanangu, oya familia, wewe una namba ya yule dada Ruby Scooby. Yule dada alisema kuna mchongo atanipa, basi naomba namba yake. Basi kweli udogo Tobi akawa anabeba namba ya bibi Scooby. Basi kweli dogo baada ya kubeba namba ya udada Scooby ile akawa anamvutia waya, manake udada Scooby udada ni mtu wa system unaambiwa. Basi kweli udada Scooby akamwambia ni wapi huyu bwana mdogo baadaye aje kwenye system. Basi akafika majira ya usiku mzee baba, udogo Tobi ameshapewa kodi ni wapi ambako aje. Basi amekuja kwenye moja kati ya baa moja hivi, hapa ndani kuna vibe kinoma unaambiwa. Basi Tobi akaa anakutana na ubibia Ruby Scooby na ubibie basi akaa anakuja kumleta kwa mzee mmoja hivi, unaambiwa huyu mzee ana pesa kinoma, yani huyu mzee ana mipesa mpaka anatamani kujiteka. Halafu mzee ananivutia moshi fulani hivi kama yupo Kingston Jamaica. Basi huyu mzee akawa anazungumza na huyu bwana mdogo. Mzee unaambiwa anataka kumpa huyu bwana mdogo dili la pesa mingi kinoma unaambiwa, kwa sababu huyu mzee yupo kwenye system kitambo, huyu mzee yupo kwenye mfumo. Huyu mzee anaitwa Chief K, mzee mmoja hivi system zote mjini zinamjua unaambiwa. Basi Chief K akawa anamwambia dogo kama dogo anahitaji kuwa tajiri, basi kuna kabox kamoja kadogo tu kamzigo akapa. Haka kaboksi udogo Tobi itabidi akapeleke sehemu, na baada ya kupeleka sehemu udogo atalipwa naira 300,000. Dogo tayari atakuwa tajiri. Ah, basi dogo ile akagoma. Hii dili gani nikapeleke mzigo, mbona kama ule mzigo unga hivi? Oya, naweza nikaishia Segelea ujue. Basi Tobi akagoma ili dili, na baada ya kugoma ili dili, basi dogo anakuja kurejea tu huku mtani, anaendelea kupiganisha mitikasi ya kawaida. Manake kaona kabisa lile dili mwanangu, lile dili kulala polisi dakika 0. Yaani lile dili ukijichanganya tu mwanangu unakuta tenga ili hapa ushalala ndani ujue. Dogo kaona lile dili hapana. Lakini dogo akiwa kumtani nyumbani akawa anawaza kinoma, mamangu anaumwa kinoma, anahitaji pesa.
Na mimi sina pesa ujue. Basi Tobi ile akawa anawaza tu, na alafu hali ya mama yake inaendelea kuwa mbaya kinoma, na Tobi anamkubali kinoma mama yake kwa sababu mama ndio faraja yake bwana mdogo. Basi huwezi kuamini hali ya mama yake na bwana mdogo Tobi ileo hali yake ni mbaya kinoma. Basi bwana mdogo Tobi akawa na fosi kinoma, anakuja hapa duka la madawa, basi anamtafutia mama dawa ya kutuliza maumivu tu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini hali ya mama inaendelea kuwa mbaya hadi sio poa. Oya, leo mama unaambiwa kazidiwa. Basi dogo ile ikabidi amkimbize mama hospitali. Basi dogo akaa anakuja kumleta kwa udada mmoja nesi. Udada jina lake anaitwa Naomi. Basi udada Naomi anasema huyu mama anahitaji matibabu makubwa kinoma, lazima apelekwe hospitali kubwa. Kwa sasa hivi labda apewe tu dawa za kupunguza maumivu. Basi Tobi anakuja kwa huyu daktari wa kawaida, huwezi kuamini Tobi hana hata pesa. Basi Tobi ile akawa anambeba mama anakuja kumrejesha nyumbani, maanake mama akakosa huduma kabisa unaambiwa. Basi ile dogo Tobi, dogo amembeba mama mgongoni, alafu mama hali yake ni mbaya kinoma. Basi Tobi anarejea na mama nyumbani, manake mama akakosa huduma kabisa. Basi mtani ile watu wanashangaa tu, wanampa tagi bwana mdogo, manake umama alikuwa ni mtu wa watu kinoma. Basi watu wanamsaidia bwana mdogo kurejea nyumbani na mama, wanajiuliza nini kimetokea. Basi baadaye bwana mdogo ikabidi arejee na mama nyumbani, alafu hali ya mama inazidi kuwa mbaya kinoma. Basi majirani zake na mama ile ikabidi washauriane ili wampigie maombi mama, lakini wamempigia maombi mama, hali yake ni mbaya kinoma, na huyu mama basi lazima apelekwe kwenye hospitali kubwa, alafu na bwana mdogo ana pesa ndogo kinoma. Basi dogo akawa anawaza tu. Basi kule upande wa pili kwa ule dada Scooby, dogo anakumbuka alipewa dili la kuingia kwenye system, na baada ya kuingia kwenye system basi Tobi atapiga pesa nyingi kinoma. Basi dogo akawa anawaza, mwanangu hapana, hawezi kumpoteza mama. Basi kweli Tobi akawa anakuja kuzungumza na ubinti Scooby, na baada ya kuzungumza na Scooby, basi Scooby anakuja kumleta tena udogo kwa huyu mzee, na dogo anasema sasa hivi yuko tayari kabisa kupiga lile dili liwalo na liwe. Basi kweli ile kusafirisha kabox kamoja tu kamzigo kwa huyu mzee unalipwa 300,000. Basi leo dogo kapiga dili, na baada ya kupiga dili dogo kapiga mipesa ya kutosha unaambiwa. Basi anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mama. Basi Tobi ile alikuwa amechoka kinoma na analala fofofo. Basi mama baadaye anakuja kuamka, anakuja kushangaa mwanae na bonge moja la viburunguti vya pesa. Sasa hizi pesa mtoto wake kazitoa wapi? Basi mama ile akawa anawaza kinoma, dogo kalala tu. Basi baadaye mama anakuja kuamka, anauliza hizi dogo pesa katoa wapi? Lakini dogo anasema mama, hizi pesa nimechangiwa na majirani. Basi mama akawa anashangaa kinoma, hizi pesa zote hizi kachangiwa na majirani. Lakini mama akawa anajua labda hizi pesa kaiba au dogo kafanya kazi ambazo sio halali kapata hizi pesa. Lakini dogo basi akawa anasema hapana, hizi pesa nimechangiwa na majirani. Lakini kumbe Tobi amepiga dili za kusafirisha madawa ya kulevya. Basi leo dogo akawa ametoka na mama hospitali, anakuja kumrejesha nyumbani. Mama ametoka kuchukua ile dawa ya kupunguza maumivu tu. Basi mama anakuja kurejeshwa hapa nyumbani, kuna ubinti Scooby Ruby anakuja. Basi Ruby akawa anataka kuzungumza na huyu bwana mdogo. Basi mama ile akawa anashangaa tu, Ruby, mbona siku hizi unavaa visketi vifupi hivyo nini? Au nawe ni mdada uliochangamka kama wadada wa kiwango cha Sinza nini? Manake Ruby Scooby kavaa kinguo fulani hivi kifupi, dada unaambiwa kachangamka, alafu dada ana uhuni, dada ni muhuni ile wa kiwango cha Sinza, hamna kitu utamwambia. Basi mama yake na Tobi ile akawa anashangaa tu huyu dada. Basi dogo ikabidi ampeleke mama ndani na anakuja kuzungumza na Scooby. Basi Scooby anakuja kumwambia huyu dogo, yule mzee anamtaka tena bwana mdogo akapige dili. Lakini huyu bwana mdogo Tobi basi akawa anagoma kwamba mimi nimepiga ile dili mara moja tu ili nipate pesa. Basi Scooby akawa anamwambia, yani ukishajiunga tu na lile kundi basi huwezi kutoka kiurahisi kwenye lile kundi. Basi bwana mdogo Tobi akawa anagoma kabisa, na baadaye ubinti basi akawa anakuja kuzungumza na humzee Mafia, na humzee Mafia anasema anamtaka kinoma ule bwana mdogo, manake ule bwana mdogo anafanya kazi vizuri kinoma. Basi bibi Scooby kama ule bwana mdogo kagoma, binti akawa anapewa moja kati ya mzigo akaweke hapa nyumbani kwa bwana mdogo. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata ni nyumbani kwa bwana mdogo. Siku ambayo inafuata kuna pambazuka. Basi mama akaa anaona mzigo hapa nje. Huu mzigo kaleta nani yani? Basi mama ile akaa anamuuliza kinoma bwana mdogo, na ile dogo akawa anagoma tu kwamba yeye hajui, lakini dogo akawa anajua kabisa ambaye kampa mzigo ni yule mzee. Basi dogo akawa anakuja kwa mzee muuza madawa ya kulevya usiku, anamchana kwamba sitaki tena uniletee hivi vifurushi pale nyumbani, mimi nilishafanya kazi kwako mara moja tu, siwezi kuuza mzigo wako tena. Lakini mzee muuza madawa ya kulevya basi anasema Mtaka kinoma huyu bwana mdogo, manake huyu bwana mdogo anaifanya kazi ya kuuza mzigo vizuri kinoma. Basi udogo akawa anagoma kwamba hawezi kuuza mzigo, dogo akawa anaondoka. Lakini huyu mzee chifu basi akawa anamfuata huyu bwana mdogo. Basi mzee unaambiwa alimgia vitisho bwana mdogo, anamwambia atamzika mzima mzima kama atagoma kufanya kazi na huyu mzee. Oya, huyu mzee unaambiwa ni mafia, huyu mzee unaambiwa achekeshi, kwa sababu huyu mzee ni mzee wa system kitambo. Yani system ya kihuni yote hapa mjini Nigeria ndio inamilikiwa na huyu mzee, na kampiga biti kinoma bwana mdogo. Ile akigoma tu huyu bwana mdogo anakufa. Basi bado huyu bwana mdogo Tobi akagoma kufanya kazi na huyu mzee. Basi siku ambayo inafuata dogo akawa amekuja hapa hospitali na hali ya mama yake hapa hospitali, dogo anakuja kuambiwa na udada nesi Naomi, hali ya mama yake na Tobi hali ni mbaya kinoma, lazima mama apelekwe kwenye hospitali kubwa. Basi dogo Tobi akawa anawaza kinoma, manake dogo hana hata pesa hapa unapomwona, alafu na mama anahitaji bili kubwa kinoma. Basi dogo anakuja kuambiwa na unesi Naomi, yani hapa cha kufanyika hakipo, labda dogo aendelee kuomba miujiza tu. Basi unesi Naomi akawa anamwambia dogo arejee nyumbani. Basi dogo kweli akawa anarejea nyumbani. Oya, kufika hapa nyumbani dogo kaachiwa ujumbe na ule mzee mafia, na mzee basi akawa anamwambia huyu bwana mdogo, dogo anaelewa cha kufanya. Dogo kama akigoma kujiunga na huyu mzee, mzee basi katoa kila kitu kwenye nyumba ya huyu bwana mdogo, kavunja vunja kaweka hapa nje na kamwachia huu ujumbe, kama dogo atagoma kwenda kuuza mzigo wa ule mzee, basi dogo unaambiwa cha moto ataona. Basi dogo akawa anasoma ujumbe na mama yake na bwana mdogo ujumbe kaona. Basi baadaye dogo akawa anamlisha chakula mama, na mama ndo akawa amegundua kwamba zile pesa kumbe bwana mdogo alizitoa wapi. Basi Tobi tayari ameshapewa tishio kwamba akigoma tu kwenda kuuza ule mzigo, basi Tobi cha moto ataona. Basi lakini huu dogo Tobi, udogo Tobi huko huko mtani, dogo amegoma kabisa kurejea kwa ule mafia aendelee kuuza ule mzigo. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, udada Naomi, udada yeye anaamua kumsaidia mama yake na Tobi, manake huyu dada Nesi Naomi ameshajua mama yake na Tobi alikuwa ni mama mmoja poa kinoma. Basi udada Nesi, bibi ya Naomi, yeye ameamua tu kujitolea kumsaidia mama yake na Tobi. Basi bibi ya Naomi akawa anaendelea kumuuguza mama yake na Tobi, lakini leo mara ghafla basi huyu mzee huko anapanga njama, anasema ule dogo amegoma kujiunga na sisi kuendelea kuuza mzigo. Basi ule mzee akamtumia wahuni mama yake na Tobi waje wampige kinoma huyu mama yake na Tobi. Basi huyu mzee mafia amemtumia wahuni wampige huyu mama yake na Tobi. Kwa nini Tobi hataki kwenda kuuza ule mzigo? Wale wazee wa system. Basi mama yake na Tobi hali yake ni mbaya kinoma, unaambiwa. Basi akiwa hapa nyumbani kuna huyu mchungaji akawa anakuja, na huyu mchungaji basi anakuja kumwombea kinoma mama yake na Tobi, na huyu mchungaji basi anamwambia mama yake na Tobi atapona tu. Na baadaye huyu mchungaji basi akawa anampeleka mama yake na Tobi kanisani, na dogo Tobi basi dogo Tobi anaendelea kuwa karibu kinoma na mama, manake mama sasa hivi wale wahuni wanamfuatilia dogo pamoja na mama. Basi dogo akawa anazungumza na huyu mchungaji, anaomba amuombee, manake huyu dogo Tobi anajua kabisa lile kundi la ule mzee muhuni linamfuatilia, na lile kundi linaweza kuja kumsababishia kifo bwana mdogo au mama yake na bwana mdogo. Basi dogo akawa anazungumza kinoma na huyu mchungaji. Tobi basi anamwomba mchungaji amuombee bwana mdogo. Tobi ajue afanye nini. Basi Tobi ile akawa anatafuta njia ili bwana mdogo aweze kuwa salama. Basi Tobi akawa anawaza kinoma. Oya, Tobi anawaza mpaka analia. Tobi hajui atakwepaje lile kundi la wazee wahuni, na wale wazee wanamtaka huyu dogo akaendelee kuuza mzigo, manake wale wazee wa system wamechafukwa kinoma, na dogo basi analia kinoma hata ajui afanyaje. Basi baadaye bwana mdogo akawa anakuja kwa mama, bado hali ya mama inaendelea kuwa mbaya kinoma hapa nyumbani. Halafu Tobi anaendelea kutumia vile vifurushi vya ujumbe, kama hudogo atagoma tena kujiunga na ule mzee, basi dogo cha moto ataona. Basi Tobi akawa anawaza kinoma, na baadaye Tobi yeye akaamua tu kujitoa mwanga, akawa anafunga safari, anakuja kwa huyu mzee hapa baa tena, anakuja kuzungumza naye. Basi Tobi cha kwanza akawa anamuuliza huyu mzee muuza madawa ya kulevya, kwa nini huyu mzee anaendelea kumtumia huyu bwana mdogo vile vifurushi vya madawa pale nyumbani? Basi huyu mzee chifu akawa anajibu kwamba dogo akishafanya biashara na ili kundi kutoka ni ngumu, kwa dogo lazima arejee kuendelea kusambaza mzigo wa madawa ya kulevya. Yaani huyu dogo Tobi, huyu dogo hana chaguo, la sivyo atauawa Tobi na mama yake na Tobi atauawa kama huyu bwana mdogo atagoma kuuza mzigo wa ule mzee. Da, basi bwana mdogo akawa anawaza kinoma, na huyu mzee achekeshi, yani huyu mzee hacheki na yoyote yule. Basi huyu bwana mdogo Tobi akawa anawaza kinoma, na baadaye Tobi basi akawa anafunga safari anakuja kwa udada Nesi Naomi. Basi Tobi akawa anazima hii simu kwa Naomi, na baada ya kuazima hii simu basi dogo akawa anaandika taarifa, analitumia jeshi la polisi analijuza. Basi Tobi akawa analijuza jeshi la polisi kwamba pana moja kati ya mzee, huyu mzee ni mafia kinoma, na huyu mzee anauza madawa ya kulevya. Basi Tobi akawaandikia taarifa zote polisi na akawatumia kwenye email kwamba polisi wahakikisha wanamfuatilia mara moja ule mzee. Basi kweli udogo baada ya kutoa taarifa kwa polisi akawa anakuja anazungumza na mchungaji kwamba nimeshawa Tayari polisi kuhusiana na taarifa ambazo lile kundi linafanya. Basi mchungaji akawa anampongeza kinoma bwana mdogo. Basi kweli majira ya usiku hapa kwenye baa, mara ghafla huyu mzee Mafia anakuja kuvamiwa na polisi. Huyu mzee Mafia leo anakamatwa na polisi akiwa na mzigo wa madawa ya kulevya ya kutosha. Basi huyu bwana mdogo Toby amefanikisha kukamatisha ile genge kwa jeshi la polisi, genge ambalo lilikuwa linasumbua kinoma. Basi zikawa ni wiki kadhaa baadaye, basi dogo sasa hivi jeshi la polisi linamjua Toby baada ya kuapply kwenda kujiunga na jeshi la polisi. Basi Toby tayari kashafanya kazi kubwa ya kukamatisha lile genge la wahalifu kwa polisi. Basi tayari polisi wanamjua. Basi bwana mdogo Toby nafasi yake ya kuapply polisi ikakubalika. Basi kweli Toby akaa anamwaga mama. Sasa hivi Toby anaenda kupata mafunzo ya upolisi, na basi mama anamtakia kila laheri mwanae, lakini mama bado hali yake ni mbaya kinoma, ila mama basi akaa anamtakia baraka zote mwanae huku ambako anaenda kujifunza mafunzo ya upolisi. Basi mama yake na Toby akaa anaendelea kutunzwa na udada anaitwa Naomi. Udada Naomi nesi kaamua kujitolea kumtunza mama yake na Toby. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi Toby akiwa depo, Toby akawa anaendelea tu kuzungumza na mama video call. Toby anaendelea kumfariji tu mama video call, unaambiwa ile wanapiga mastori tu, lakini mama hali yake hapa nyumbani inaendelea kuwa mbaya kinoma, unaambiwa. Na unesi Naomi, huyu nesi anaendelea kufosi tu, anajitolea kuendelea kumtunza huyu mama. Basi siku zinaendelea kusonga mbele, mama akawa anazungumza na mwanaye akiwa depo. Basi mama anazungumza naye tu kwenye simu, lakini kumbe hali ya mama ni mbaya kinoma. Na udada Naomi, udada nesi anaendelea tu kumtunza huyu mama. Basi leo siku ambayo inafuata, huwezi kuamini mama yake na bwana mdogo amepoteza maisha, na bwana mdogo basi yupo depo kupokea mafunzo. Huwezi kuamini mama akapoteza maisha na bwana mdogo taarifa hajapewa. Basi da, ulikuwa ni msiba mzito kinoma hapa nyumbani, manake majirani walikuwa wanamjua huyu mama alikuwa ni mama mmoja pisi kinoma. Huyu mama alikuwa ni mama mmoja mzuri kinoma, alikuwa ni mama mmoja yani fair tu. Basi da, huwezi kuamini hapa mtani msiba ulikuwa ni mzito kinoma, kila mtu analia tu. Basi miezi kadhaa ikaendelea kusonga mbele. Baadaye basi Toby tayari ameshamaliza mafunzo na Toby anakuja kurejea hapa nyumbani. Basi Toby unaambiwa watu wanamkubali kinoma huyu bwana mdogo. Oya, basi mtaa mzima wanamshangilia tu bwana mdogo, sasa hivi ameshakuwa afande. Oya, wamama ile wanamtandikia kanga, bwana mdogo anapita juu ya kanga, manake wanamjua huyu bwana mdogo ni bwana mdogo mmoja fair kinoma. Yaani udogo akiwa afande basi nchi itakuwa salama hadi sio poa. Yaani huyu ndio atakuwa afande wa raia. Basi watu wakawa wanamshangilia tu bwana mdogo. Basi dogo ile akaa anafika hapa nyumbani anagonga mlango, lakini cha ajabu anagonga mlango mama afungui. Kumbe mama alishapoteza maisha kitambo na bwana mdogo wa kupewa taarifa, kwa sababu Toby alikuwa depo anapewa mafunzo. Basi Toby anauliza mama yuko wapi, lakini raia wote hapa wamekaa kimya tu. Basi Toby akaa anafunga safari, anakuja kwa mzee mchungaji anazungumza naye. Basi mzee mchungaji ndio akaa anamuelekeza Toby kwamba unajua Toby, mama yako alishapoteza maisha kitambo na sisi hatukutaka kuambia kwa sababu bwana mdogo Toby angepata maumivu mazito kinoma, na Toby hata angegairi kuendelea kujifunza mafunzo ya uafande, na ndio maana hawakutaka kumpa taarifa. Basi leo dogo anakuja kupewa taarifa, ulikuwa ni msiba mzito kinoma kwake. Oya, basi dogo aliumia hadi ilikuwa sio poa. Basi dogo akiwa hapa ndani kalala tu hata ajui afanyaje. Basi na udada Nesi Naomi akawa anakuja anamfariji kinoma bwana mdogo, na basi baadaye baada ya bibi Nesi kumfariji, basi wakawa wanapanga mipango kwamba siku za hivi karibuni basi itakuwa ni siku ambayo bwana mdogo yeye anafanya kumbukumbu ya kumkumbuka mamake, manake tayari mama alishapoteza maisha na tayari mama alishazikwa. Basi kweli Toby pamoja na majirani dogo hii leo ndio ikawa kama kumbukumbu kwake ya kumwaga mama, manake mama alipoteza maisha kipindi ambacho dogo alikuwa depo. Basi leo Toby anakuja kushirikiana na majirani, na leo Toby basi akawa anatoa salamu zake za mwisho kwa mama, ikawa ni muda wa kumwaga mama bwana mdogo Toby. Basi alikuwa ni maumivu mazito kinoma kwa bwana mdogo Toby. Basi Toby akawa anakumbuka tu jinsi ambavyo alikuwa jirani na mama. Mama alikuwa anampenda kinoma Toby, na ndoto ya mama ilikuwa siku moja kuona Toby anakuja kuwa afande. Basi Toby alikuwa anasoma hii barua ambayo kaachiwa na mama. Mama anasema nitakuwa nimepumzika pema peponi na nafsi yangu itakuwa inafurahia kinoma huko ilipo, ikiona mwanangu umeshakuwa afande. Manake mwanangu wewe utakuwa ni afande mzuri, mwanangu wewe utakuwa ni afande poa kwa ajili ya raia, na basi huko nafsi ya mama yako nilipo nitakuwa nafurahia kinoma. Basi Toby ile akawa anavaa sare ile tayari kabisa kuelekea kwenye majukumu yake ya kazi, na Toby sasa hivi ameshakuwa afande.
Oya amekuwa ni afande mmoja ambaye anakubarika kinoma. Huyu afande yeye hata afanyi utekaji, basi huyu afande anakubarika kinoma, na huyu afande anasema atapambana kufanya kazi ya raia mwanzo mwisho. Huyu afande atafanya kazi kwa haki. Basi Toby ile tayari kabisa akaa anaelekea kwenye majukumu yake ya kazi, anaenda kupiga kazi yake ya uafande, na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye komenti, niambie eti ni mtandao gani wa simu ambao ni wabaili kinoma kutoa MB za bure, yani ni wagumu kinoma kutoa MB za bure. Ni mtandao gani wa simu ambao tangu unaanza kutumia hawajawahi kukupa MB za bure? Dondosha komenti yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye komenti ili leo tuachane live. Na lakini pia komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau kulike video na usisahau kusubscribe channel ili kila siku kazi mpya zinavyotoka basi utakuwa wa kwanza kuzitazama, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama video mpya kila siku. Na bye bye guys, tukutane siku ya kesho kwenye next recap. I'm out here guys. Mwah.